Rais mstaafu wa awamu ya tatu Mheshimiwa Benjamin Mkapa amewataka Watanzania wanaonufaika na misaada inayotolewa na wafadhili kuweka misingi ya kuwawezesha kujitegemea, kwani misaada sio mkataba wa kudumu. Mwandishi wetu Asraji Mvungi anaripoti.
Mheshimiwa Mkapa ameyasema hayo wilayani Monduli mkoani Arusha katika jubilei ya miaka 25 ya shule ya sekondari ya wasichana ya jamii ya wafugaji ya Maasai inayoendeshwa na kanisa la KKKT Dayosisi ya Kaskazini Kati kwa msaada mkubwa wa hisani kutoka Marekani.
Ninapowashukuru wafadhili ambao wamefanikiwa kwa 100% ya miundombinu, majengo na 80% ya gharama za uendeshaji, ni vyema wazazi, walezi na hata kanisa mjiulize, mtasaidiwa hivi hadi lini? Mkumbuke kuwa huu ni msaada, sio mkataba wala sio deni, ni upendo tu.
Katika hatua nyingine, Mheshimiwa Mkapa amezitaka jamii za wafugaji kubadilika na kuthamini elimu, vinginevyo dunia itawalazimisha kubadilika.
Baadhi ya wazazi huwaficha binti zao kwa kuwapeleka maeneo mengine. Baadhi ya wazazi huwatamkia laana binti zao endapo watakubali kuja shuleni, na baadhi huwafanyia binti zao mambo ya kushirikina. Inasikitisha sana kuona kuwa katika karne hii bado kuna watu wasiotaka binti zao wasome, tena kwa kusaidiwa. Lazima tubadilike. Kama hatubadiliki katika dunia inayobadilika kasi, dunia hiyo itatubadili sisi. Hili linawezekana, naomba tutimize wajibu wetu.
Awali, askofu mkuu wa KKKT nchini Dr. Frederick Shoo na mkuu wa kanisa hilo Dayosisi ya Kaskazini Kati Dr. Solomon Masangwa wakaelezea umuhimu wa kuimarishwa kwa ushirikiano kati ya sekta binafsi na sekta za umma, huku wakiwashukuru wahisani na Watanzania waliojitolea kusaidia shule hiyo, akiwemo marehemu Dr. Reginald Mengi na waziri mkuu mstaafu Mheshimiwa Edward Lowassa.
Kuweza kulea vijana wenye hekima, hakika tunahitaji nguvu na jitihada za wengi, na shule hii ni mfano wa ushirikiano kati ya serikali na kanisa, lakini pia na marafiki zetu wa OBA, watu wenye mapenzi mema.
Natoa pia shukrani kwa hayati Daktari Reginald Mengi kwa jinsi alivyojitoa kusaidia shule hii kwa miaka mingi. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu ndugu yetu Edward Ngoyai Lowassa kwa jitihada kubwa ambazo amezionyesha katika kuwepo kwa shule hii. Bila watu kama ninyi na kama yeye tusingefika hapa tulipofika leo.